Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa alipotoa amri ya kukamatwa kwa Niffer kufuatia tuhuma za kuchangisha pesa za majanga bila kibali cha mamlaka. Tamko hili limekuja baada ya kubainika kuwa Niffer alihusika katika zoezi la kuchangisha michango kwa ajili ya wahanga wa ajali ya Kariakoo, jambo ambalo linakiuka sheria za nchi kuhusu michango ya misaada. Majaliwa amesisitiza kuwa zoezi la kuchangisha pesa kwa madhumuni ya kusaidia wahanga linapaswa kufanywa kwa taratibu zinazozingatia sheria na kupitia mifumo rasmi ili kuepuka udanganyifu na matumizi mabaya ya fedha za umma. Baada ya agizo la Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuhusu uchunguzi wa michango ya fedha kwa wahanga wa ajali ya Kariakoo, Niffer amethibitisha kuwa amefika kituo cha polisi Dodoma kwa ushirikiano na mamlaka. Niffer ameeleza kuwa miamala yote iliyochangishwa ilitolewa kwa nia nzuri kama ilivyo desturi yake ya kusaidia watoto yatima na wenye uhitaji, na amefafanua kuwa kiwango alichotangaza kipo sawa na miamala inavyoonyesha, huku akisisitiza uchunguzi unaendelea. Katika hatua nyingine, Niffer amesema alifuta machapisho yote yanayohamasisha uchangiaji huo. Ameambatanisha video ikionyesha taarifa za miamala kutoka kampuni za Tigo na Vodacom. Nimeitikia wito na nimekuja kushirikiana katika uchunguzi, itakuwa salama, asanteni, ameandika Niffer huku akiwashukuru waliotoa michango kwa moyo wa upendo. Uchunguzi rasmi unaendelea ili kujua alipata wapi kibali cha kuchangisha michango hiyo kutoka kwa wananchi ambazo ni fedha za umma kama alivyosema